Kamati ya utendaji na usimamizi wa ligi imewapeleka kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe na ofisa habari wa klabu ya Kagera Sugar Hamisi Mazanzala kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili kupitia machapisho yao kwenye kurasa za mtandao wa kijamii Instagram. Taarifa ya kamati hiyo iliyokutana katika kikao chake cha Februari 12 mwaka 2025 imeeleza kuwa viongozi na maofisa wa klabu wanazuiliwa kwa mujibu wa kanuni kutoa maandiko au matamshi chonganishi ama yanayoweza kuchafua taswira ya ligi na mpira wa miguu kwa ujumla. Bodi ya ligi imewakumbusha maofisa habari na wasemaji wa klabu zote kuzingatia kanuni za ligi na za maadili wakati wote wanapotekeleza majukumu yao ili kuepuka kutoa kauli ambazo zinaweza kuzua chuki, taharuki au kuchochea vurugu viwanjani. Ofisa wa klabu ya Kagera Sugar tayari amezungumza na AKY Media na akaeleza kuwa yuko tayari kuitikia wito wa kamati ya utendaji na usimamizi wa ligi pamoja na kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF.
Ya, nashukuru. Chapisho la TFF kupitia mtandao wao wa kijamii wa Instagram nimelipokea, na kwa kifupi tu nitatii mamlaka. Kifupi tu nitatii mamlaka na nitafika pale ambapo nitahitajika kufika, basi nitafika kwa ajili ya kusikiliza shtaka langu chini ya kamati ya maadili. Asante.
Kagera Sugar imeshinda mechi leo, imefikisha point 15. Hebu tueleze performance ulivyoiona kama wewe ofisa habari kwa siku hii ya leo, lakini pia matarajio yenu kwenye mechi nyingine zinazofuata.
Ya, tunashukuru tumemaliza mchezo. Tulitarajia kucheza mchezo saa 1 kamili, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu mchezo ulirudishwa mpaka saa 10:15. Tumecheza mchezo mzuri wa ushindani dhidi ya Fountain Gate na tumepata ushindi wa goli 3-0. Kwetu sisi ni faraja kubwa sana kuelekea katika michezo inayofuata. Tutaondoka leo usiku kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya kucheza mchezo mwingine dhidi ya Ken Gold. Ken Gold ambaye naye anaonekana kuwa bora zaidi, lakini tunaamini sana katika ubora ambao tumeonyesha leo. Dozi kama hii ilibidi ianze mechi dhidi ya Tabora. Kuna mambo ambayo yalitokea hayakuwa sawa. Kwa naamini sana katika improvement ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuelekea mechi dhidi ya Ken Gold. Naamini sana tutapata ushindi, japo ni mechi ya away inakuwa na mambo mengi mengi sana ambayo kimsingi tuna imani tutafanyia kazi.